Well, mambo vipi? Karibu kwa wakati mwingine kwenye YouTube channel yako, na jambo ambalo nimekutana nalo huko kwenye pitapita zangu kwenye Instagram ni kuhusiana na Tiffah bana, ama Princess Tiffah. Ehe, mtoto pekee wa kike wa Diamond Platnumz, ama mtoto pekee wa kwanza kabisa wa Diamond Platnumz, ikiwa ni mtoto wa kike pia wa pekee kwa Zari the Boss. Of course Tiffah amekuwa ni mtu ambaye anafanya mambo makubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii ndio sababu ya kupata watu wengi sana wanaomfuatilia. Miongoni mwa watoto wa mastaa ama miongoni mwa watoto wa mastaa ambao nao wamekuwa kama wameubeba ustaa ni huyu nanilia Princess Tiffah ama Latifa ama Tiffah, mtoto wa Diamond Platnumz. Unajua, kwa sababu ni mtoto ambaye ana vitu vingi. Kwanza ukimwona tu ni mtu ambaye ana talent nyingi, kama hujawahi kumfuatilia vizuri. Mbali na upishi vile, kitu ambacho hata wazazi wake wamekuwa wakikiona, ikampelekea hata Diamond kupeleka ile zawadi kama la jiko la watoto, lakini ana vitu vingi vya ziada ambavyo anavyo. Sasa bana, kuna kijambo ambalo amelifanya Tiffah, limezidi kuwafurahisha sana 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 hii familia yake ya Diamond Platnumz, lakini sio familia yake tu, bali hata wale ambao wanamfuatilia zaidi Tiffah katika mambo yake ambayo huwa anayafanya. Sasa na hii pia inaongezea zaidi kumisi, kwa sababu unajua bana, hawa wanafamilia wa Diamond ama ndugu zake Tiffah hawajamtia machoni Tiffah kitambo kidogo. Yaani unapomzungumzia Mama Dangote, Diamond Platnumz, mashangazi zake kina Esma, unaona babu yake huyu Uncle Shamte, yani hawajamuona Tiffah muda mrefu sana. Kwa hiyo kitendo hiki cha kuendelea kumuonaona kwenye mitandao ya kijamii hivi video clip, mapicha, sijui nini na mambo ambayo anayofanya, wanamuona kabisa amekuwa huyu, natamani hata siku wamuone mjukuu wao ama mtoto wao aweze kumuhagi na vitu vingine kama hivyo, lakini ndo hivyo bana, lockdown imezuia kwa wanabaki tu kumuona kwenye video clip ambazo wanatumiwa na Zari. Sasa kuna jambo ambalo Zari the Boss aliliposti kupitia Insta story yake usiku wa jana, akionyesha zilikuwa ni kama mbili hivi, ilikuwa ni TikTok, yes, alikuwa anacheza na mtoto wake huyu Tiffah. Zilikuwa ni video mbili. Then ya kwanza alikuwa yeye na Zari, alikuwa Zarina Hassan pamoja na mtoto wake Tiffah, walikuwa wanacheza pale TikTok, wanadansi vizuri sana. Then akaandika T is a TikTok addict, yani ni kwamba Tiffah bana ni mtu ambaye kama ameathiriwa hivi au ametawaliwa au amekuwa ni kama mlevi fulani hivi wa TikTok. Yaani akisikia tu TikTok yeye anachanganyikiwa, na ndio kama hivyo, kama unavyoona ni mtu ambaye amejiachia sana kwenye TikTok, anacheza na vitu vingine kama. Sasa kuna video clip nyingine pia ambayo Zari aliposti kwenye Insta story yake akionekana Tiffah tu mwenyewe anacheza kale kawimbo ka yam yam yam, kale ka wazungu fulani hivyo. Watu wengi sana wanapenda sana kukafanyia sasa hivi TikTok, ndiko aliko kafanya Tiffah, alafu anacheza vizuri sana, anaondoka nako kale kawimbo, yani anaendana nako, alafu vile anavyoimba na kucheza, yani mule mule. Then Zari akaandika she will be the death of me. Haikuishia hapo bana, kumbe huenda hawa walivyomuona mjukuu wao kule wakakaomba aka ka video, nazungumzia Mama Dangote, akakachukua na yeye kale ka video ati sijui alimuomba Zari, sijui Zari alimtumia, kwa sababu kama unavyojua hii familia sasa hivi huwa wana ushirikiano sana. Nazungumzia Zari pamoja na wanafamilia wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo tukaona pia masaa machache yaliyopita kupitia Instagram ya mama yake na Diamond Platnumz ambaye ni bibi wa Tiffah, wenyewe wanasema ni kama mapacha. Watu wanasema eti Tiffah amefanana na huyu bibi yake ambaye ni Mama Dangote. Unaona? Akaweka hiyo video clip ambayo ndio hiyo hiyo Zari aliposti kule kwenye Insta story yake akionekana Tiffah anacheza ile TikTok. Then Mama Dangote akaandika kumekucha Tiffah bwana, akaweka na kimoji kama cha kucheka, yani kwamba da anazidi kushangazwa na vituko vya Tiffah vile anavyopenda kudance. Alafu kama unavyojua hii sio mara ya kwanza Tiffah amekuwa ni mtu ambaye alafu hanaga shy kwenye kamera, anapenda sana kamera, alafu anapenda sana kucheza. Kitu ambacho nimekinote, Tiffah anapenda kuimba, anapenda kucheza, anapenda kupika, anapenda kuongea, yani atakuwa ni motivation speaker, atakuwa ni teacher, atakuwa ni chef cook, yani ni hivyo, yani Hivyo vitu vyote anavyo Tiffah. Kwa kama mtoto mdogo wa umri wa miaka 5 tayari umeshaona kuviona, umeshaanza kuona talenti zake kama tatu hivi zisizopungua tatu, ujua kabisa kwamba huyo ni mtu mkubwa, kwa sababu kadri anavyozidi kukua kuna vingine ambavyo vitaibuka kuja baadaye. Unaona, na hapo bado elimu yake bado ana kitu ambacho tatamani kukisomea pia kwa habari ya elimu yake bado hatujakijua ni kitu gani. Unajua kuna vingine vya ziada vinapatikana shuleni, kuna vingine ni natural tu ability ya mtu vile alivyozaliwa navyo. Ndio hivyo ambavyo tunazidi kumuona navyo Tiffah. Vingine amerithi kutoka kwa mama yake, mama yake naye anapenda kupika, tunaona kabisa, lakini kucheza, kuimba amerithi kwa baba yake. Mbali na kwamba hata Zari pia alikuwa ni mwimbaji vile, hata vile vile na nyimbo zake. Sasa kupitia hili bana, wamefurahishwa sana. Mama Dangote akaandika kumekucha Tiffah bwana, nikaona na Diamond Platnumz naye akacomment pale akaweka na vimoji vya kucheka, ambaye ni baba wa huyu mtoto. Sasa akaandika jamani, yani ile jamani, akaweka na vimoji vya kucheka, ni kwamba da, huyu mtoto sasa imekuwa ni too much vile, yaani amewafurahisha wazazi wake, unaona. Nikaona na Zari pia akacomment pale akaandika kiboko yao, akaweka na kimoji cha kucheka. So unaona kabisa Zari alivyokuwa huru kabisa kufanya chochote kile katika posti za Mama Dangote, posti za Uncle Shamte, posti za Diamond Platnumz. Bado tu sijaona posti za kwa Esma kule kama alishawahi kucomment, ila nahisi kitu kama hiko kilifanyika, unaona. Kwa hiyo yani issue ndo iko hivyo. Diamond akacomment pale kwamba jamani, huyu mwanangu siku hizi da, unaona. Na bibi naye alifurahi pale akaandika kumekucha Tiffah bana. Kwa hiyo wanakuwa wanapenda vile wanavyomuona Tiffah anazidi kuimprove katika vitu vingi, na vile wanavyomuona wanakuwa wanafurahi, kwa sababu kidogo inapunguza ile hamu, kwa sababu ukizingatia tangu 2018 hawajamtia mtoto wao machoni, yani hawajamuona kabisa kutokana na hivyo, yani kutokana na hiyo lockdown iliyokuwa huko. Lakini mbali na lockdown ambayo imeanza mwaka huu, tunaona kabisa kulikuwa na utofauti kati ya wazazi hawa wawili, kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz, na iko kitu ndo kilipelekea hata watoto Zari ashindwe kuwafungulia, kuwapa uhuru ama ruhusa ya kuja huku TZ, lakini pia hata kuwasiliana nao tu, unajua kabisa kwamba mawasiliano hayakuwako. Kwa hiyo sasa hivi unaona kabisa kwamba familia imekuwa na furaha kuona kwamba wana uwezo wa kuongea na ndugu zao ama watoto wao. Yani familia ya Diamond anaweza kuongea na mtoto wao Tiffah, na mtoto anaweza kuongea na mtoto wao Nillan kwa kuwaona pia video call, hivyo video pia clip wanakuwa wanatumiwa na mama mzazi wa watoto wao. Kwa hiyo unaona kabisa ni kitu cha amani. Kwa hiyo ndio hivyo bana, Tiffah amezidi kuwafurahisha ndugu zake, lakini pia hata watu ambao wanamfuatilia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mtoto kama huyu akionyesha vitu kama hivi, kujua kwamba kuna watu wengi sana wanakuwa wanapenda na wengi sana wanafurahishwa na uwezo wake. Nimeona comment nyingi nyingi hapa, ngoja nikusomee baadhi ya comment kwenye hii post ambayo ameiposti Mama Dangote kumuonyesha mjukuu wake ama Tiffah akiwa anacheza kwenye hiyo TikTok. Huyu anasema kwenye ile Diamond pale alivyo comment, alivyoweka vimoji vya kucheka akaandika jamani. Kuna yule mwingine akamwambia Diamond, yani huyo ni wewe kabisa, yani wewe kabisa huyo, unaona. Lakini mwingine akasema Diamond Platnumz, your doctor is the smartest, yani mtoto wako yuko very smart. Unaona, huyu mwingine anasema Diamond Platnumz, hapo utaona nyimbo na msichana wako Tiffah star, sio mchezo. Kwa hiyo unaona watu wengi sana wanamsifia Tiffah kwamba ni star, ni smart, Lakini mwingine anasema Diamond Platnumz lazima ujisikie raha sana. Of course kuona mtoto wako anaendelea vizuri, yuko amekuwa vizuri, yuko na afya nzuri, unaona yuko na furaha, anapenda kucheza, na pale ambapo anaambiwa hebu cheza hapo alafu video tutamtumia bibi yako au babako, unaona ndivyo anavyopata ile amsha amsha kwamba baba ananiona, unaona. Lakini huyu mwingine akamwambia Diamond Platnumz, mfungulie kipindi chake cha mapishi Wasafi, na isili Diamond atalifanyia kazi, kwa vile anajua mwanae anapenda kupika, basi anaweza akamlea katika mazingira hayo. Huyu anasema Diamond Platnumz, huyu mtoto wako kaja na nyota yake na kipaji cha juu sana, na nyota kama wazazi wake. Huyu mwingine akasema hili toto ya Zarina mashallah. Unaona comment jinsi zilivyokuwa. Kwa hiyo ndio hivyo bana, watu wengi sana wanamsifia Tiffah kwa kuwa na kipaji kama wazazi wake cha kucheza, kuimba, lakini pia ana vitu vingi sana ambavyo vinampa ule upekee.
Ukizingatia bado ni mtoto wa umri wa miaka 5, lakini unaona kabisa mambo anayoyafanya ni makubwa aisee, na vile ambavyo amemiss wanatamani hata lockdown ikate. Nikaona kuna mmoja kauliza hivi, mtoto jamani, mbona mara nyingi sana anakuwa anapost post kwenye mitandao ya kijamii, hayo mambo anayafanya saa ngapi na anasoma saa ngapi? Je, haendi shule? Nikaona wenzake wamemshambulia wakamwambia hivyo, hujui kama huko bado lockdown inaendelea, watoto wanasoma online. Well, na ndio maana sasa hivi tunamuona Tiffah hata vile kipindi kile walivyokuwa bado wanasoma tulikuwa tunaona kabisa kwamba sometimes wanaenda shule unakuta wako na school bus, unakuta wako na mabegi, lakini sasa hivi unaona kabisa most of the time wako nyumbani, wako na mama yao, ndio hivyo wanarekodiwa video, utakuta wanaongea na baba yao na vitu vingine kama hivyo. Bado lockdown kule South Africa inaendelea. So kwako mtazamo wako ni upi? Una jambo gani la kumwambia Tiffah kutokana na uwezo wake huu aliofanya, lakini pia na hata hii familia kuonekana kwamba wanafurahishwa zaidi na huyu binti yao wa kike kipenzi kabisa? Sijui kwako mtazamo wako uko vipi, nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, Mary Joseph nikutakia wakati mwema.